Uozi, wema, wema uozi.
Asifiwe tena. Mi natoa machozi ya furaha kwa kuwa Mungu aliniwezesha, alinipigania. Wakati nilibeba hii mimba ya mtoto wangu, nilipitia changamoto mingi, lakini kupitia Mungu, Dad akanipigania, akang'ang'ana nami kwa maombi. Haikuwa rahisi kwa sababu ilifika wakati mpaka madaktari wenyewe wakati ilifika miezi 5 wakinifinya, wanasema mara watoto wako wawili, mara hawajui mtoto anakaaje, mpaka ikafika miezi 6 nikatumwa scanning. Sasa na kuna vile dadi alikuwa amenitabiria ya kuwa kuna miezi itafika mtoto nielekee ICU, lakini aling'ang'ana nami kwa maombi hayo yakapita. Sasa ikafika miezi 9, miezi yangu ikaisha kabisa, na mimi nilikuwa natarajia nizae mtoto wa 7. Mwezi wa 7 ukaisha kama mwezi. Sasa vile nilienda hospitali wakaniambia wewe hautakuja hapa. Nilikuwa nimeenda huko Mukuru kwa Njenga kwa chief. Wakaniambia wewe utaenda Pumwani, Mbagathi ama Mama Lucy. Na mimi moyoni mwangu nilikuwa nasema huko siendi, kwa kuwa nilikuwa na nabii ambaye alikuwa ananiombea na nilikuwa na matumaini mimi nitazaa vizuri na nipokee mtoto wangu akiwa hai, pia mimi nikiwa hai. Sasa ilikuwa on a Thursday, ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 8, nilikuja Healing and Deliverance Service. Daddy akanitabiria tu, kuna ndizi ingine ilikuwa kwa ofisi yake, nikauma tu, tumbo ikaanza kuniuma, nikaelekea hospitali. Kufika hospitali, madaktari walinipokea kwa sababu Mungu alikuwa ameniongoza. Unajua wanasemanga hospitali ya serikali haishughulikii watu haraka. Nilipata madaktari wakanipokea, wakanipima, wakaniambia mama uko sawa. Lakini mimi huyu mtoto wangu ni wa miujiza, kwa sababu mimi labor pain haikuwa ile kali. Nilipokea mtoto. Nilipokea mtoto kwa sababu si kuumwa, mpaka madaktari wenyewe wakashangaa, how comes?
Hivyo tu.
Yaani haumi, hauli, kwa sababu tulikuwa tunapiga story na wao mpaka tuna watch TV na wao, walikuwa friendly, na ni mkono wa Mungu. Si rahisi upate nurse ama daktari akikukaripia hivi ama akikwambia fanya hii fanya hii. Nikazaa mtoto wangu akiwa na afya, mi pia nikiwa na afya. Hivyo tu namrudishia ni shukrani kupitia you dad.
Amen. Amen. May God bless you. Simama hapa.
Na dad, ningependa kuna wengine wenye hawataamini ya kwamba mi nilifufuliwa. Yule dadangu akuje, yule mwenye aliniokoa akuje tu, kwa sababu wengine hawataamini.
Ako wapi? Oh. Huyu ndio msichana wa kwao. Huyu alikuwa mchawi mkubwa. Panda hapa juu. Huyu ndio mchawi alianza kuloga akiwa class 4.
Geoffrey.
Hebu ambia wale watu ulianza kuloga mwaka gani? Sasa leo umekamatwa.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina anaitwa Sharon Moraa. Nilianza kuroga nikiwa class 4 hadi nikamaliza class 8. Dada wakati alikuja nyumbani alikuwa anaulizia kuna mchawi kwa hii nyumba na sikupenda nikakataa.
Oh, have you ever listened that? Nakuja kwenu naambia mama yako mtoto wako ni mchawi. Yaani mmeniita kwenu niwaombee na nawaambia mchawi ako kwa hii nyumba. Unaweza sikia ati kama ni wewe. Shosho ya huyo aliniambia huyu si mchawi kabisa. Bwana apewe sifa. Mlikuwa mmefunga huyu aje sasa?
Kuna ango yake ndiye alikuwa amemfunga alipokuwa na mimba ya mtoto wa pili, alimfunga akazaa huyo mtoto tena akakufa. Na tena akasema akishika mimba ya tatu hata saa mtoto atakufa na huyo mtoto.